Ni Mungu kuwainua watu wake kiwango kingine. Hao watu ni mimi na wewe. Haleluya. Hata unaweza chukua imani useme ujumbe wa leo ninaulinganisha na madhabahu yetu ya Champion. Naamini Mungu wiki hii atainua huduma hii kiwango kingine. Halafu unachukua hatua ya kuombea hao watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naongea habari za Mungu kutuinua kiwango kingine, aidha ni biashara iende vizuri, unamwamini Mungu hapa. Najua Mungu kwa sababu mtumishi wako alisema utatuinua level nyingine. Naamini Mungu utanipeleka level nyingine kiroho na hata biashara yangu kwa sababu iko hivi na hivi. Bwana, ninaamini ya kwamba utanipeleka level nyingine. Haleluya. Haleluya. Na watu wa mataifa wataitana na kuunganika pamoja, watasema njooni twende katika mlima wa Bwana kama kanisa, ili aweze kutusaidia, kwa sababu kuna vitu ambazo Mungu atafanya kwa maisha yetu siweze kutrack watu wengine kuja katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tusitoseke na hali, usitoseke kuwa mhubiri tu wa kawaida, usitoseke kuwa mwimbaji wa kawaida. Tamani kila siku, acha iwe ni tamanio la moyo wako na kumwamini Kristo katika hali ya maombi na kuishi maisha ya utakatifu, ya kwamba Mungu atanipeleka level nyingine. Haleluya. Tamanio, kutamani Mungu akutumie zaidi ya vile amekutumia, kutamani Mungu akuongeleze zaidi ya vile aliwahi kukuongeleza, kutamani Mungu aje kwako kwa ndoto kiwango kile hajawahi kuja, kutamani hata kufanya vizuri zaidi, aidha kwa maendeleo ya kanisa, kwa mambo yote unafanya, kutamani kufanya zaidi ya vile umekuwa ukifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwaka ukipita, kila mwezi unamuomba Mungu na unaweka agano na Mungu ya kwamba Mungu nisaidie mwezi huu nikutumikie vile sijawahi kutumikia, nisaidie nikutafute vile sijawahi kutafuta Mungu. Haleluya. Katika udhaifu wangu usifike mahali ukajiona ya kwamba umefika, kwa sababu ukianza kuona umefika, basi utapoteza njia ya Mungu, utapoteza ile test ya wokovu. Mahali maandiko tulisoma Friday nasema chumvi ikiisha ladha inafanyanga nini? Inatoka nje na watu wanaikanyaga wanaharibu. Kwa hivyo Mkristo akizoea Mungu anapoteza ile test. Kupoteza ile test ni nini? Ulikuwa muombezi unaacha kuomba, ulikuwa mtoaji unaacha kutoa. Hiyo ni kumaanisha kwamba umeanza kupoteza test. Haleluya! Na ni lazima uangalie ni vitu gani ambazo unafanya, kwa sababu ukiona umeanza kwenda chini kimaombi, ujue ni test inaanza kupotea. Kwa hivyo usikubali uende chini kabisa, inuka. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo nitaongelea mambo mawili tu. Mungu atakuinua kiwango kingine, sema amen. Namba 2, Mungu atakuongoza na atakutetea, sema haleluya. Kwa hivyo hata kama kutakuwa na changamoto, ukikwisha kuandika kwa roho yako na kwa anga yako ya kwamba Mungu atanitetea, hiyo kitabu kakiisha unaweka na kwamba Mungu atawatetea watu wake. Mungu katika shida zako hauhitaji watu, unahitaji Mungu akusaidie. Haleluya. Ukisoma John chapter 5 verse 7 utajua kwa nini nimeandika hapo hivyo. Unahitaji msaada wa Mungu, si wa wanadamu. Haleluya. Kwa sababu ukisoma John chapter 5 verse 7 maandiko inasema huyu mtu akaulizwa na Yesu, unataka kuwa mzima? Alisemaje? Wewe Joseph usijibu, maana unaweza kuwa umefika hapo. Nataka hawa watu wa Biblia. Haleluya. John chapter 5 inaongea habari za nini? Sasa hawa watu wanasoma Biblia sana. Nataka hawa watu hawasomaji Biblia, wanarushanga Biblia kwa kitanda wakaenda sana. Ndio wanataka wajibu wewe. Unajua vita yeye kama anasoma sana. Haleluya. Na watu wale wanajua wanasoma Biblia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Habari za nani?
Elisa, Luciana, Jolini, naona Jolini anatafuta talenti ya uimbaji. Watu wa na maandiko inasema yule malaika watu walikuwa wanapona. Haleluya. Lakini hapa tunaongea habari leo, nataka tugusie kwa nini nimeandika hapa, katika hali yako unahitaji Yesu Kristo mwana wa Mungu akusaidie. Haleluya. Unaweza enda kwa watu ukitarajia msaada, lakini hautapata ule msaada kamili ambapo Yesu Kristo atakupatia. Haleluya. Soma verse 7 peke yake.
Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani."
Unasikia hiyo maana yake kulingana na ufunuo ambao mimi napata. Yesu alimuulizaje?
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?"
Unasikia? Hapo nataka ujifundishe katika hali zako changamoto unazopitia, kwa sababu changamoto ni must. Usidanganywe na mtu. Kama umeokoka hata upate pesa mingi, ujue mapepo itakuja tu kwa level hiyo ya kukujaribu kurudisha chini. Haleluya. Biblia inasema Yesu anajua huyu mtu amekaa hapo kwa muda mrefu, kama vile Yesu anajua umekaa kwa muda bila kazi. Haleluya. Lakini pale kuna kitu Yesu anataka asikie kutoka kwa ule mtu mgonjwa. Je, Yesu anasema, Yesu akiwa anajua hali ambayo huyu mtu amepitia na miaka amekaa pale. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua huyu mtu amekaa kwa 38 years. Haleluya. Lakini kuna kitu kimoja Yesu anataka kutoka kwa moyo ama kwa maneno ya mdomo huyu mtu. Je, wataka kuwa mzima? Yesu anataka tu yes au no. Yesu anataka tu huyu mtu aamini. Kwa sababu ishara ya Yesu kumuuliza anataka kuwa mzima. Yesu angemwambia tu ondoka na uende. Lakini anataka huyu jamaa kitu ya kwanza aamini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu kwa ujumbe wangu akamjibu Bwana, unajua sina mtu wa kufanya nini. Kwa hivyo wale watu waliwekwa pale, tunasoma habari zao, walikuwa na watu wa kufanya nini? Wa kuwasogeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wanadamu wangemsogeza pale, labda ingekuwa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Enda kwa maombi, hata kabla hujaenda kwa Amosi. Na hivyo ndivyo ilivyo leo, unapoamini leo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamini Yesu Kristo leo, asema chukua godoro lako na ufanye nini? Hicho kitu kinakusumbua kinaondoka kwa anga yako. Si vizuri kuamini, kuwa na imani ya kwamba mimi ninaenda ibada leo. Watu wakimtia Yesu hapa unapona hiyo mgongo, kwa sababu uliamini na ukaomba muujiza kwa anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa amekaa kwa 38 years kwa hali moja tu, dakika moja tu, sekunde, jamaa akaondoka. Kwa sababu ya nini? Bwana wa mabwana ameingia. Sema amen. Yesu akiingia ndani yako, lazima change inaanza. Lakini inahitaji, je, wataka kuwa mzima? Yesu ni mwana wa Mungu na angeponya tu hata bila masomo, lakini kuna kitu anahitaji kwa huyu jamaa. Hata ukisoma hapo chini namwambia, Biblia inasema watu wakimuuliza wewe, kumekuwaje leo tukakuona hapa na tunajua kuna umekuwa hapa, sema nimekutana na ule Yesu, amenigusa, ameniambia niondoke na nikaondoka. Ni wewe? Hapana, si yeye. Watu walikuwa wanasumbuana, maana hawakuamini. Yesu akamkuta hapo akitoa ushuhuda, akamwambia uangalie sana hii kitu isikakurudia tena. Ni wapi utaenda kupata msaada ule unafaa? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa anahitaji msaada wa Yesu, kwa maana watu walikuwepo na hawakumsaidia. Haleluya, watu walisongezwa na wengine, kwa sababu ukisikia akisema mimi sina mtu wa kunitia kunisongeza wakati malaika anakuja kuchukua maji, ni kumaanisha watu walisongezwa na wengine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia mara ya kwamba Mungu
Katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hautateketea.
Ehe. Moto utaweza kukuteketeza kwa sababu mimi niko pamoja na wewe nikuokoe. Nikwambia kwamba kuna Mungu aliye juu mbinguni na huyo Mungu atakuokoa. Sema amen. Kwa hivyo wakati unaona majaribio yanakuja kwa maisha yako, usikate tamaa. Haleluya. Mungu anaendelea kukuandaa, na katika hiyo jaribio Bwana anaendelea kukutengenezea njia. Haleluya. Ukitokea kwa hiyo jaribio umalize tu, Bwana atakufungulia mlango mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuacha Mungu kwa sababu ya changamoto. Usikubali kuacha Mungu kwa sababu umepitia mapito fulani. Kataa na umwambie Mungu, ninajua umeniahidi ya kwamba utanisaidia na utanipigania na utaniacha niangamie. Haleluya. Iwe ni changamoto ya kukosa pesa, hautaangamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni mapito ya kukosa kazi, hautaishia hapo. Maana mwenye kanisa Kristo Yesu anasema kwamba upitapo hapo, hiyo moto ni changamoto ambazo tunakumbana nazo katika wokovu. Haleluya. Shadraka na Abednego wako kwenye tanuru la moto na Mungu hakuwaacha. Kwa nini wewe asikuokoe? Kwa nini mimi asiniokoe? Kwa nini asiokoe kanisa letu? Haleluya. Hakuna kitu kimebadilika. Yule Mungu akina Danieli walikuwa wanapigwa vita kwa sababu ya kuhubiri. Huyu ndio Mungu tunahubiri hata leo. Na mjue ya kwamba hata sisi tuko na vita. Haleluya. Lakini ambalo ni la kukutia moyo. Maana kuna watu wakikutana na changamoto kidogo wanasikia kuacha Mungu. Mambo yatakuwa sawa. Maji haya tunayaona mengi ni kama yanamaliza. Ndio kama kigoto takendo tutwa kikakichoka ngani kutikala ya mabu. Kiisa tutwa nundu ngai watu ya Mungu tutandie. Haleluya. Saa zingine dhuluma na mawimbi zinainuka katika maisha. Unaamka asubuhi hata bibi ya chai hauna. Hiyo ni moto tu, lakini maandiko inasema hautateketea. Haleluya. Wakati mwingine mambo yanainuka hata kwenye ndoa. Oh, kisirani imeinuka. Hiyo ni maji tu na ni kwa muda, itapotea na utapita salama in the mighty name of the Lord. Haleluya. Kukosa kazi, hiyo ni moto tu, ni jangwa ya muda. Bwana anatengeneza njia, baba yangu anatengeneza njia. Nasema baba yangu atatengeneza njia, ni kwa ajili ya maisha yako. Atatengeneza njia, ni kwa ajili ya ndoa yako. Atatengeneza njia, ni kwa ajili ya mafanikio yako, ni kwa muda. Ngiri makini Biblia ngai no iba na time yo mwana ngai ko wa ngai ni mwana wa ibino no kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na Mungu akupe ujasiri wa kushinda majaribio kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hautaacha Mungu kwa sababu ya changamoto. Bwana Yesu atakuokoa katika hiyo moto. Hautaangamia kwa changamoto, na ukasimamia imani mpaka mwisho. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Nasema ya kwamba kuanzia leo Mungu akutengenezee njia ya kwamba hautaanguka kwa majaribio, atoboa majaribio yakija, ya kwamba utashinda, na mwisho wa majaribio inasema leo upewe anga mpya, upewe kibali kipya, upewe upako mpya na neema ya kushinda changamoto. Nasema changamoto zikija, mafuta ya madhabahu haya yakakupatia ushindi, na Mungu aliyeniita akakupatia anga ya ushindi. In the name of the Lord, nasema hutaenda chini tena. Yesu anawapenda, Baba yangu anawapenda na atawatengenezea njia. Haleluya. Hautaangamia kwa changamoto, ni kwa muda. Halo. Onakana maisha nukayo nukuthi kwae. No.
5 mstari wa 6. Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake. Mstari wa 7. Naye katika mlima huu ataharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Mstari wa 8.
Sasa
Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote.
sema hivi.
Amen.
Ya kumwabudu Bwana kwa jina la Yesu. Sema amen. Yaani atawafuta watu wake machozi wote. Nasema ufutwe machozi in the name of Jesus. Hallelujah. Ameze roho ya mauti kwa anga yako. Ameze mauti ya biashara. Ameze mauti ya kukufanya usikuwe na pesa. Ameze mauti na kilio kwa jina la Yesu, na akupatie maisha mapya. Ndio nilikuandikia pale ya kwamba Mungu atainua watu wake kiwango kingine. Sema amen. Haleluya. Hapo kwa mtandao wetu nasema hautalia tena, maana maandiko imesema Bwana atakufuta machozi. Kuanzia leo natangaza kile kilikuwa kimekufanya ulie na uumie moyo. Bwana amenituma kama mtumishi wake kutangaza hautalia tena, maana anasema atakufuta machozi, atafuta watu wake machozi, na wewe ni mmoja wa watu wake Bwana. Sasa naachilia neema ya amani na hautalia tena, na kile kilifanya ulie hakitakuwepo kwa anga yako tena. Mauti haitakuwepo kwa maisha yako, mauti kwa biashara, mauti kwa maisha yako. Unafanya vitu zina bounce, hiyo ni roho ya mauti kwa anga yako. Nasema kuanzia leo, kulingana na neno la Bwana, roho ya mauti katika hali ya mafanikio yako imezwe na roho wa Jehova kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Na achilia amani kwa nyumba zenu, ninyi mnaponitazama, mnaponisikiliza. Bwana aponye nyumba zenu, aponye ndoa zenu, aponye kazi ya mikono yenu. Mwezi wa pili Mungu akawatendee mambo makubwa. Na achilia kibali cha Mungu. Wewe mwanabiashara, pokea neema ya kuinuka kwa jina la Yesu. Wewe unatafuta kazi, Bwana akuunganishe na mtu ambaye ako na kazi yako. Kuanzia dakika hii nimeachilia hiyo kwa jina la Yesu. Ulindwa na Mungu. Majaribio, Isaya 43 verse 2, haitakumaliza. Bwana anakuja kukuinua na kukulinda. Na achilia baraka za Mungu watu wangu wa mtandao. Mungu awabariki. Ninawaombea kila wakati, neema ya Bwana ikawaguse na Bwana akawapanulie mipaka. Mungu atende mema na wainue. In Jesus name. Mtu aseme amen. Haleluya. Sasa kuanzia leo hapa katika mlima huu, maandiko inasema kwamba Bwana atafanya vitu kubwa vinono, vitu zitafanyika hapa sasa kuleta utukufu wa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Salimia mtu mwambie wakati wa kukaa Bethsaida umeisha. Kukuinua. Salimia mtu mwambie utainuka tu, acha kuzunguka akili. Salimia mtu mwambie Yesu kwa anga yako ya kwamba katika majaribio utamuona Mungu na hautaangamia hapa katika jina la Yesu. Na waunganisha na roho wa baraka na ushindi. Wale hamna kazi, Mungu awape kazi kwa jina la Yesu. Mungu awatengenezee njia kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Yoyote anatumia baraka zako ukihangaika, Mungu akuondoe na akupeleke kwa baraka zako in the mighty name of Jesus. Navunja roho ya mahangaiko, navunja roho ya mauti, mauti ya biashara, mauti ya kukosa kazi, naiondoa in the name of Jesus. Katika maisha yako Bwana atatengeneza njia na tarajia mambo mapya kuanzia leo, tarajia mambo mapya katika maisha yako, katika anga yako, tarajia matendo ya Jehova. Natangaza kuanzia leo, kama vile maandiko inasema, katika mlima wa Bwana, Bwana atatenda mambo mapya, Bwana atatenda divai, ataleta karamu ya divai na vinono. Nasema kuanzia leo, in the mighty name of the Lord, yakemea kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya Kristo katika maisha yako kuanzia leo, na waunganisha na madhabahu ya Jehova, madhabahu ya Mungu aliye hai, na nguvu za Mungu iteketee na moto kwa jina la Yesu. Bwana akutangulie kwa jina la Yesu. Roho ya mahangaiko na mateso haitakuwepo tena. Bwana atakwenda kukutengeneza njia. Katika majaribio utamwona Bwana, katika mapito hautakosa kumsikia Bwana. Neema ya Bwana iwafunike kuanzia leo. Madhabahu ni mapya in the mighty name of Jesus. Natangaza madhabahu ni mapya, natangaza madhabahu ni mapya. Shalabakanababulia, inua mkono, sema Bwana Yesu, Haleluya. Bwana atatenda jambo jipya katika mlima. Haleluya. Bwana atatenda jambo jipya kwa sababu ya maisha yako. Sema amen. Na Bwana atapanguza machozi na atameza mauti. Atameza mauti, haitakuwepo tena. Haleluya. Muwe na maono na mtarajie Mungu. Na mnapotoka kwa ibada mnaenda kama wajasiri kwa Mungu. Watu ambao wako na neema, wamepakwa neema. Nimesema kwa majaribio utamuona Mungu. Oh, la. Haleluya. Ukuu wake na matendo yake. Haleluya. Wakati Mungu amefungua njia, ujue simba zinamrudia akiwa. Wakati Mungu amepatia mtu kazi nzuri, simba zinamrudia akiwa mbinguni. Wakati huwa tunakusanyika watu kushukuru Mungu, simba huwa zinangojea Mungu, na huwa Mungu anafurahia kwa sababu ya kuona kuna watu ambao wamefunguka mawazo wakajua kutumia jina lake kuomba vitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo nifungulie mlango na unibariki, nitakutumikia. Sema amen. Sema kuanzia leo, Bwana Yesu unibariki na baraka zangu na za huduma yangu kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo nimekataa kuwa chini kwa jina la Yesu. Ninainuka kiroho na kimapato. Sema Bwana, nitengenezee njia. Bwana, Bwana, nifungulie njia kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Na achilie. Haleluya. Ili Bwana akufungulie njia. Kuja hapo Kariuki, kuja hapo hangaike. Bwana, ninatangaza leo kama kuhani wako na kama kuhani wako ya kwamba yoyote, iwapo kuna mtu nyota yake iliibwa, iachiliwe dakika hii na irejeshwe in the name of Jesus. Natangaza Bwana na kuomba kwa jina la Yesu, wape watu hawa kazi, wape kazi Bwana, wape kazi na amani, na hakuna roho yoyote itawafungia njia kwa jina la Yesu. Kazi zenu ziachiliwe leo hii in the name of Jesus. Na mtafanya kazi ovyo ovyo, ufanye kazi nzuri, itakayowaletea faida. Nimekataa roho ya kunyanyaswa katika jina la Yesu. Mungu afungulie njia, Mungu aguse kazi mikono yenu. Nimefungua milango iliyofungwa katika jina la Yesu. Yoyote atakayesimama kupiga mafanikio yenu akutane na Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafungulia huyu Kariuki kazi na mfungulia ambacho kimefunga mafanikio yake kwa jina la Yesu. Achilia madhabahu mapya kwa anga yake, naachilia neema ya kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mlango wako ifunguke kwa jina la Yesu. Mlango wa kazi ufunguliwa, mwendo kazi nzuri kwa jina la Yesu. Nakemea madhabahu zote za kishetani kwa anga yake, inasiamulisha sitoke kwa anga yake katika jina la Yesu. Maroho za kuhangaika na kuteseka na kukosa kufanikiwa inasilani kwa jina la Yesu. Nafungua milango yake kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nafungua milango yake kuanzia leo. Nafungua mlango wa mafanikio kuanzia leo. Nafungua nyota yake na irejesha kwa jina la Yesu. Walioiba nyota yako wakapeleka kuzimu, wapigwe na nguvu za Mungu kuanzia leo. Wapigwe na moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Wapigwe na moto wa Roho Mtakatifu in the name of Jesus. Waizi wa nyota, waizi wa mafanikio, wapigwe na watu katika jina la Yesu. Wape hata kama wako makaburini, wape tena kwa jina la Yesu. Waamke na wape, washiriki na wameshika na wape katika jina la Yesu. Wape in the name of Jesus. Pepo ambayo umeshika nyota yake, pepo ambayo umeshika spirit yake, pepo ambayo umeshika mafanikio yake, teketea na moto, teketea na moto, teketea na moto, teketea kabisa, usiamke tena kwa jina la Yesu. Pepo mchafu Santa Mabushi. Baba, nafungulia msichana kazi kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Natangaza kuanzia leo Masi hatahangaika. Bwana mtengenezee kazi nzuri, kazi iko na nafasi ya kuabudu. In the name of Jesus, nakemea pepo lolote imezuilia mafanikio yake, pepo lolote inasimamanga kwa anga yake, pepo inapinga kubarikiwa kwake, na ikemea na iondoa kwa anga yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Choma na choma na choma na choma na moto, iteketee kipiga nduru, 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 wewe madhabahu, teketea kipiga nduru kwa jina la Yesu, teketea kipiga nduru, teketea kipiga nduru. Fire, do my quick, harakisha, in the name of Jesus, in the name of Jesus, piga nduru kenda kabisa, piga nduru kenda kabisa, piga nduru kenda kabisa, piga kubwa kenda kabisa, piga kabisa, toka kwa ndege kabisa, toka kwa ndege kabisa, toka kwa ndege kabisa, kimbia wewe roho ya nyoka kwenda kuzimu katika jina la Yesu. Achilia nyota yake, achilia nyota yake, achilia nyota yake, achilia hiyo kazi ya mikono yake. Hautamnyanyasa tena, hautamnyanyasa tena, hautamnyanyasa tena, hautamnyanyasa tena kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nimekurejeshea nyota na mafanikio, hautahangaika tena. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Na kusua roho yote ikasimama mbele yake kumzuilia. In the name of Jesus. Natangaza wale waizi wa nyota na waizi wa kiroho hawatakuwa na uwezo wa kuingia Monica. In the name of Jesus. Naashiria neema ya Mungu juu ya maisha yake na kibali kikubwa katika jina la Yesu, na huduma ile ndani yake ikachipuke maradufu in the name of Jesus, na hakuna pepo wala roho itaweza kuwa huduma yake katika jina la Yesu. Nimemwombea kibali. Mama yake nimemfungua, nimefungua mama yake, nimefungua mama yake, nimefungua mama yake, nimefungua mama yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafungua familia nzima, nafungua baba yake, nakemea roho ya magonjwa, roho ya kuwanyang'anya naikemea. Angalia vile amekufanyia kazi Bwana alipoingia kwa madhabahu yako. Bwana, naomba leo yule alisema ani hataifaulu kiroho, hataifaulu na kihuduma na kimaisha. Lord, in the name of Jesus, natangaza hiyo madhabahu ipigwe chini na ipigwe juu na ipigwe angani na nchi kavu, hata kama ni kwa mashimo ipigwe na nguvu za Mungu, ipigwe ikipiga nduru, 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 hiyo madhabahu ya mashina ipigwe ikipiga nduru, piga nduru kwenda, piga nduru kwenda, piga nduru kwenda, in the name of Jesus, piga nduru kwenda kabisa, piga nduru kwenda kabisa. Wewe umeshika nyota yake, piga nduru kwenda, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, piga nduru kwenda kabisa, piga nduru kwenda kabisa, achilia maisha yake, achilia huduma yake, achilia mwito wake, in the name of Jesus, piga nduru kwenda, piga nduru kubwa, piga nduru kubwa, piga nduru kubwa, Holy Ghost, piga nduru kubwa tena, in the name of Jesus. Mlioiba nyota, wezi wa nyota, nimewakamata, wezi wa nyota, nimewakamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wezi wa nyota, mlishika nyota yake, mkasema hataendelea, leo nimewapasua, leo nimewakanyaga. Piga nduru kenda, piga nduru kenda, piga nduru kenda, piga nduru kenda, achilia hiyo nyota, leta hiyo nyota haraka, leta hiyo nyota hapa, leta hiyo nyota hapa mara moja, leta hiyo nyota ya kazi hapa, leta hiyo nyota ya kazi hapa, leta hiyo nyota yake, hamutaitumia wachawi na achilia moto kwa hiyo mashimo yenu hapo, mmechimbia hiyo nyungu hapo hapo, nimekuja hapo, nimekuja hapo, hiyo nyungu naipasua tena, naipasua nyoka, nyoka wa nyungu, nyoka wa nyungu, nyoka wa nyungu, na kukata kichwa, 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 na kukata kichwa. Achilia hii familia, achilia huyu mtoto, na kukata kichwa, na kukata kichwa, na kukata kichwa kwa hiyo nyungu, na kukata kichwa, na kukata kichwa, na kukata kichwa. Leo naachilia, leo naachilia, leo naachilia katika jina la Yesu. Achilia nyota, leta hiyo nyota hapa, leta hiyo nyota hapa, leta hapa, tioda, leta hiyo nyota hapa hapa, leta hapa, leta hapa haraka, hiyo nyota ya kazi, leta hapa, leta hapa haraka, leta hapa, kuamrisha in the name of Jesus. Leta hiyo nyota hapa haraka, weka hapa, weka hapa yote, nyota ya masomo, nyota ya kazi, nyota ya huduma, weka hapa zote, weka hapa, weka, weka hapa haraka in the name of Jesus. Weka hapa, weka hapa, na uende kabisa, na uende kabisa sasa, enda kabisa in the name of Jesus. Piga nduru twende, piga nduru twende, piga nduru twende, piga nduru twende, piga nduru twende in the name of Jesus, in the name of Jina la Yesu. In the name of Jesus. Na kuweka huru. Anena kurejeshea nyota. In the mighty name of Jesus. One, two. Amka na nyota yako. In the name of Jesus. Watu wanahangaika kwa sababu waliibiwa nyota. Zinawekwa kwa nyungu na unafungwa pale. Ndio tunaambia watu waache kimbelembele. Kusoma na kuwa na vyeti si kitu. Utakuwa nazo lakini wewe ni mtumwa. Huwezi pata kazi.